من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Waislamu, tukumbushane yale ambayo tumeyapitia mwezi mzima uliopita na kabla ya mwezi huo, Shaabani mwisho mwisho pamoja na Ramadhani. Wengi tumeikariri aya ya Allah subhanahu wa ta'ala inayotuzungumzia habari ya funga ya mwezi wa Ramadhani. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ni aya ilikuwa inakaririwa na watu wameikariri haswa wakaweza kuitia katika vichwa vyao, lakini kuna moja ambalo ndani ya aya hii ambalo ndiyo haswa lengo la sisi Waislamu kufaradhishiwa kufunga, jambo la UchaMungu, la'allakum tattaquna, ili muweze kufikia UchaMungu, ili muweze kuwa wacha Mungu. Hii ndiyo lengo zima la funga ya mwezi wa Ramadhani. Waislamu, lengo hili hasa linafikiwa pale mtu ambapo atakuwa ameifunga Ramadhani khalisan liwajhi llahi wa salihan, bimaana wattibai rasul sallallahu alaihi wasallam. Amefunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa kiumbe yoyote, na amelitenda tendo la funga kama vile alivyolitaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotueleza au anavyotutaka tuwe katika kila aina ya ibada. Kila ibada aliyotuletea Allah subhanahu wa ta'ala tumwabudu yeye, ima kupitia kwake au kupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ametutaka ibada hiyo iwe khalisan lahu, iwe imetakasika kwa ajili ya Allah, bali iwe ni kumwiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ametuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Yoyote yule ambaye anatarajia kukutana na Mola wake, basi atekeleze ibada hali ya kuwa salihan, kwamba imepatiwa, imeigwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala hamshirikishi Mola wake na chochote, kwa maana iwe ibada hii ni khalisan. Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala tuambia ndani ya Qur'ani, wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe. Kwa nani? Kwa atakayerejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala na akaamini na akatenda matendo mema kisha akaongoka. Hii aya ilikuwa ikikaririwa sana mwezi mzima wa Ramadhani. Ndio pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kuhusiana na mwezi wa Ramadhani, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wa fi riwayatin ukhra man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wa man qama lailatul qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
Kwa hiyo tunajikuta kwa maana kwamba kupata kwetu maghfira ni pale tunaposimama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutarajia ujira kutoka kwake, tunapofunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutarajia ujira kutoka kwake. Waislamu, huu UchaMungu unaozungumziwa katika aya 183 ya Suratul Baqara, la'allakum tattaquna, maana yake UchaMungu tunaofikia ni kuendelea na yale mema ambayo tulikuwa nayo Ramadhani na kujiepusha na yale maovu ambayo tuliyaacha mwezi wa Ramadhani. Kwa maana sisi sasa hivi tumeingia katika Shawwal na miezi mingine inayokuja, kama vile tunatakiwa tuwe tulivyokuwa katika Ramadhani. Moja tu ambayo inakuwa haipo ni funga. Angalia katika mwezi wa Ramadhani jinsi gani watu walivyojizuia na halali zao. Zile halali ziliharamishwa, kula na kunywa ziliharamishwa, watu wakaweza kujizuia. Iweje tushaingia katika mwezi wa Shawwal na miezi mingine tuwe sasa tumerudi katika yaliyoharamishwa? Waislamu, hili lengo la kufikia UchaMungu limekuja kupewa nguvu zaidi, au lengo hili linakwenda kwenye lengo kubwa zaidi, nalo ni la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya 185 Suratul Baqara, hii aya zinazungumzia habari ya funga. Mwenyezi Mungu alituambia, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinati min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra walitukabbiru Allaha walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum la'allakum tashkurun. Hapa kamilisheni idadi ya siku za funga kama tulivyokamilisha, na mkabirini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama tulivyoleta takbir. Kini, kwa nini? La'allakum tashkurun. Attaqwa inazaa shukru, wa shukru wanasema wanachuoni huwa thanau lisani ala almashkur, kule kumsifu yule ambaye amekupa neema hii, kumsifu kwa ulimi wako. Bali si hilo tu, wa khudhu'u alqalb wa i'tirafu bi ni'amillah, moyo wako unyenyekee na ukubali kwamba neema hizi ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha kuna la tatu hilo analosema kwamba wa amalul jawarih bi ta'ati almustamira, na kufanya yale ambayo ni ya ibada kwa muendelezo. Hapa ndio tutakuwa tumefanya shukrani. Tutumie ndimi zetu, tutumie nyoyo zetu na vitendo vyetu kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, Bibi Aisha radhiallahu anha alimuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali mpaka miguu yake inavimba. Akamuuliza, ewe mjumbe wa Allah, mbona wewe unaswali mpaka miguu inavimba? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kauli yake hii, afala akunu abdan shakura. Baada ya kuambiwa na Bibi Aisha kwamba unaswali mpaka miguu inavimba na hali ya kuwa umesamehewa dhambi zako zinazokuja na zilizopita, Mtume anajibu, kwa nini nisiwe mja mwenye kushukuru? Kuonyesha namna gani shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usijali yale maumivu unayopata, unaelekeza shukurani hizo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio sisi tunaelekeza shukurani kwa ndimi zetu, ndani ya nyoyo zetu hatukubali neema alizotupa Allah subhanahu wa ta'ala, au tunajiona neema zile sisi ndiyo tunaozileta neema zile, bali vitendo vyetu haviendani na kuonyesha kwamba tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi aliyopokea Imam Bukhari na Imam Muslim, anasema ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, bora ya matendo mema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yale yenye kudumu hata kama ni machache. Sasa tumetoka katika matendo mengi katika mwezi huu wa Ramadhani, inatakiwa tudumishe yale ambayo ni madogo, tuyadumishe. Funga hizi sio kwamba zimekatika, imekatika na mwezi wa Ramadhani kuondoka. Kesho inatakiwa watu waanze funga ya sita au kwa mlolongo utakavyokuja wenyewe.
Bado kuna swala za kablia na baadia, bado kuna swala za jamaa tunazoswali misikitini katika mwezi wa Ramadhani, tunatakiwa tuendelee nazo. Bado kuna swala za usiku, bado kuna kutoa, bado kuna kuonea huruma wengine. Hizi zote ni katika matendo ya kuendelea katika ibada zetu. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha radhiallahu anha anamsifia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha amila amalan athbatahu. Hadithi imepokea Imam Muslim kwamba anapofanya tendo lolote basi huwa anadumu nalo tendo lile, ni lenye kuendelea. Ndipo pale tunapoona sasa kuna haja ya kuangalia matendo yetu baada ya Ramadhani. Waislamu tunatakiwa tudumu katika hali tuliyokuwa nayo. Hapa ndiyo tutapata nusra, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia katika Qur'ani karibuni sehemu 27 za kuonyesha kwamba kuna matunda katika UchaMungu. Kama kweli tumefikia UchaMungu, basi matunda yake ni mengi mno, takriban 27. Muislamu wa kweli kama atakuwa ni msogora, anaweza kwenda kuyatafuta ndani ya Qur'ani akayaona haya. Sasa mojawapo katika hizo ni hii hali ambayo tuliyoko nayo, kwamba hatuwezi kuwa katika hali nzuri kama hatukudumu kama tulivyo katika Ramadhani. Jiangalie wewe binafsi ndani ya Ramadhani ulivyokuwa. Nafsi yako inajiona kwamba hapa kama likitokea la kutokea, basi mimi naweza kuingia upande wa kulia. Lakini cha ajabu ni kwamba hatui hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratu Nisa aya 149, ma yafalu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alim. Hawi Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaadhibu nyinyi ikiwa mtamshukuru na ikiwa mtamwamini, na hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kushukuriwa na ni mwingi wa elimu. Hebu tuonyeshe lile tunda la takwa, tunda la UchaMungu, nao ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, fursa hii inawahusia kina mama, mama zetu, wake zetu, dada zetu, mabinti zetu, wamche Allah katika hili. Wanatupeleka sipo. Tukio lililotokea ndani ya Ramadhani ni la kusikitisha. Nazungumzia kina mama kwa maana wao ndio walikuwa asilimia kubwa katika tukio hili, kwenda kutafuta maji ya baraka na mafuta ya upako. Sisi waume ndiyo masuulu wa mwanzo katika hili. Kwa nini hatukutekeleza haki yetu ya kuwadhibiti hawa kina mama? Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Usimamizi wetu ulikuwa wapi wanawake walipotoka kwenda uwanja wa Usagara kwa ajili ya maji ya baraka na mafuta ya upako? Tulikuwa wapi sisi? Achilia mbali hayo maji ya baraka na mafuta ya upako, ile mujarradi wa kwenda kule tayari wewe umetoka katika Uislamu, kwani umeitakidi kwamba yule aliyokuwa pale alikuwa ni mtume, alikuwa ni nabii, wakati unabii na utume umekatika kwa unabii na utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtume baada yake. Wewe unayekwenda kule, sisi tuliowaruhusu wake zetu, nasema tumewaruhusu, ndiyo wametokaje tokaje wakafika kule kama si ruhusa yetu? Kama ilikuwa ni wanaume kweli, arrijalu qawwamuna, wanaume kweli, kusingeonekana mwanamke hata mmoja kule, bali wameonekana hao wanawake wengi na baadhi ya wanaume wakenda kule. Waislamu, hivi twajieleza nini? Kwa sababu hili si mwaka mmoja wale mwaka huu, bali mwaka jana pia ikatokea maji ya baraka kwa mtu anayejiita ati ni Muislamu, naye akawaita watu katika makorora kule, akawa anawapa maji ya baraka. Sasa Waislamu, mpaka lini tutafikia hii hatua? Hakuna njia nyingine kama mtu kujielimisha kwanza tauhidi, akida yako hii ndiyo inayokuelekeza au inayofanya ukakubaliwa ibada zako. Kama huna akida sahihi, huna itikadi sahihi, tayari ibada zako zote zimekwenda na maji arijojo.
Waislamu, hebu tuipe nguvu hii kitu kinaitwa akida, kitu kinaitwa tauhidi, kumpwekesha Allah. Ujue hapa nampwekesha Allah au hapa namkufuru Allah. Hili kwetu sisi halipo. Mashekhe wengi mliokaa hapa, nasema mashekhe wengi kwamba wengi humu Waislamu sote ni mashekhe. Mtu abishania habari ya swala, abishania habari ya saumu, lakini kwenye akida mtupu hajui chochote. Hili ndio la kujifunza kwanza Waislamu. Kwa hiyo kina mama na wahusia UchaMungu wao kwa njia yao ndio wanaotumiwa kutuvuruga sisi, na tunavurugika. Ukweli ni huo. Sasa ifikie mahali tuseme basi. Tunasimama na hotuba nyingi tukazungumzia wasiokuwa Waislamu hapa, makafiri, tukaonyesha vidole sisi wenyewe, kumbe naye pia ni gogoro. Tujiondoe kwenye gogoro letu hili, wasiokuwa Waislamu watatuogopa, lakini madamu sisi twende tukapiga magoti kwenye maji ya baraka na maji na mafuta ya upako, wallahi sio kwa hawatatuogopa, bali watatutesa uchwao na kuchao. Huu ni ukweli. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ibada zetu za mwezi wa Ramadhani azitakabali. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie dua zetu azitakabali. Ninachozungumza kitu kimoja tu, hili neno UchaMungu jamani, hatulipi haki yake. Kuogopa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo zito sana. Kama tutakuwa kweli wa kweli katika UchaMungu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atatuokoa na adhabu zake. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka tawwabur rahim. Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana. Allahumma taqabbal du'aana. Allahumma ighfir lil hayy wal mayyit. Allahumma ighfir liwalidina wa hadirina wa ghaibina wa dhukurana wa unthana. Ewe Allah subhanahu wa ta'ala, tukutanishe kama hivi katika uwanja wa akhira na sote tukiingia peponi. Aqulu ma tasma'una wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.